Kufuatia taarifa ambazo zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ama zikisema kuwa wakazi wa jiji la Mwanza hususan wale ambao wamejenga sehemu za milimani wanatarajiwa kuondoka ili kupisha wawekezaji. Kufuatia taarifa hizo, tumemtafuta meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine ili kueleza ukweli, ambapo amekanusha na kusema taarifa hizo sio za kweli na wananchi wasijengewe hofu kutokana na taarifa hizo.
Taharuki imetokea katika, nadhani kutokana na habari zilizokuwepo kwamba maeneo ya Isamilo, Igogo. Taarifa hizi hakika hakuna mwananchi ambaye ataenda kuhama katika maeneo yake, hususan maeneo ya milimani. Na dhamira ya serikali ni kubwa sana na tumeenda mbali, tumefikia hatua kwamba wananchi ambao ni wakazi wa milimani tayari tumeanza kuwapa leseni za makazi. Hiki ni kithibitisho kwamba hiyo ni miliki ambayo itamsaidia mwananchi kuwa mmiliki halali wa eneo husika. Kwa hiyo swala zima la uwekezaji na diplomasia ya uchumi sasa hivi tunaingia, anapokuja mwekezaji anataka kuwekeza, mwananchi ni mmoja ya watu ambaye anayo ridhaa au anao uhuru wa kuweza kuamua kuondoka au kutokuondoka. Kwa hiyo mwananchi hawa niondoe hofu, niondoe taharuki iliyopo. Hakuna mwananchi ambaye ataondoka, na hatua zote ambazo zitakuwa zikipita, kama atakuwepo mwekezaji ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya jambo hili, wananchi watakuwa watu wa kwanza kushirikishwa katika mchakato huu. Mwanza tayari ni mji mkubwa na mji umefunguka. Wapo wawekezaji ambao wanakuja kwa ajili ya kuonesha interest ya uwekezaji katika maeneo kadha wa kadha. Sasa jiji la Mwanza kwa master plan tulionayo, moja ya maeneo ambayo yamekuwa ni vivutio vikubwa ni maeneo ya milimani. Lakini vivyo hivyo sisi kama serikali tunao wajibu mkubwa wa kuendelea kuyapanga maeneo hayo, na tumekuwa tukisisitiza sana upangwaji wa maeneo hayo ili kusudi kurahisisha huduma za jamii kufika katika maeneo hayo. Wawekezaji wapo wanaokuja, na walikuja wawekezaji ambao of course wao walionyesha interest, sio kwamba walikuja kwa ajili ya kutaka kuwekeza moja kwa moja. Na tukasema kwamba kwa kuwa ilikuwa ni hatua za mwanzo, preliminary stage za mazungumzo hayo, tukasema kwamba bado wananchi walikuwa na wigo mpana kwa ajili ya maamuzi hayo na kufanya utaratibu mzima kwa ajili ya ukamilishaji wa hatua kama hizo ambazo zilikuwa zimekusudiwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo bado tunapokea wawekezaji wakubwa, na mwekezaji anapokuja mwananchi bado anayo nafasi ya kwenda kuguswa. Na sio maeneo ya milimani tu, wawekezaji wamekuwa wakijielekeza katika maeneo mbalimbali kadha wa kadha. Taratibu zetu zinaturuhusu kwamba wananchi ni moja ya watu ambao ni washiriki wakubwa na wadau wakubwa wa mipango hii ya maendeleo katika jiji letu la Mwanza. Rai yangu kubwa kwa wananchi kwamba waondoe hofu katika swala hili, hakuna mtu ambaye atahamishwa. Dhamira ya serikali bado iko pale pale kupeleka maendeleo katika maeneo yakusudiwa pasipo kumuondoa mtu yeyote yule. Kwa hiyo hii taharuki waondoe na wasio na wasiwasi. Tayari jambo hili tumeendelea kulifanyia kazi kwa mapana makubwa, kujua namna gani ambapo tutaendelea kuboresha maeneo yao pasipo kuathiri mwananchi yeyote yule. Hakika maeneo hayo hatutoyagusa katika mpango huu wa master plan. Dhamira kubwa, kama naendelea kurudia, ni kupeleka huduma kwa wananchi, hususan huduma za miundombinu. Lakini mabadiliko yoyote ya mpango kazi wa utekelezaji wa mpango huu, lazima wananchi watakuwa watu wa kwanza kuhusishwa katika utaratibu huu. Kwa hiyo hili niondoe sitofahamu kwamba hakuna mwananchi ambaye atakayeondolewa katika maeneo husika yaliyokusudiwa.